Hi there, ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FrancAdemy. Kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati ambapo tutaangalia kuhusiana na swali linalohusu kutafuta eneo lililotiwa kivuli, ambapo tutaangalia swali lenye mraba ambao umezunguka duara, yani duara lipo ndani ya mraba. Sasa tunaambiwa tutafute eneo lililotiwa kivuli. Swali linasema kwamba tafuta eneo la sehemu iliyotiwa kivuli ikiwa ABCD ni mraba. Tafuta eneo la sehemu iliyotiwa kivuli ikiwa ABCD ni mraba. Hapa tumepewa mraba huu hapa, lakini vile vile ndani ya mraba kuna duara la namna hii. Tunaambiwa tutafute eneo ambalo limetiwa kivuli, yani tutafute hili eneo hili. Kwenye hapa kwenye mraba tumepewa urefu hapa na tukapewa urefu hapa. Hapa tumepewa sentimita hizi, sentimita x kujumlisha 6, lakini vile vile hapa tumepewa sentimita 2x utoe 18. Sasa katika kutafuta eneo lililotiwa kivuli, kanuni huwa inasema kwamba ili upate eneo lililotiwa kivuli ni sawasawa na eneo la umbo kubwa utoe eneo la umbo dogo. Sasa hapa umbo kubwa ni mraba na umbo dogo ni duara. Kwa hiyo hapa manake tutatafuta eneo la mraba halafu tutoe eneo la duara. Sasa kwa hiyo hapa tuanze na kutafuta eneo la mraba. Ili tupate eneo la mraba tunatumia ile kanuni ya kutafuta eneo la mraba ambayo inasema kwamba eneo la mraba ni sawasawa na upande mara upande. Sasa kwa hapa tumepewa urefu hapa, tumepewa upande wa hapa, lakini upande wa hapa hatujapewa vipimo halisi. Yani tumepewa vipimo sawa, lakini kuna x ndani yake. Kwa hiyo ili tupate upande wa hapa inatakiwa tutafute thamani ya x kwanza. Tukishapata thamani ya x ndio tuweze kutafuta huu upande ni ngapi. Lakini vile vile na hapa tumepewa, lakini tumepewa kitu chenye x, yani tumepewa mitajo tu. Kwa hiyo pamoja na hii hatujapewa, tunaweza tukatafuta hiyo thamani ya x kwa sababu mraba pande zake zote huwa zinalingana. Upande wa hapa unalingana na wa hapa, unalingana na wa hapa, unalingana na wa hapa. Kwa hiyo hapa ili tuweze kupata upande wa hapo tunafanya hivi. Hapa tumepewa x kujumlisha 6. Kwa kuwa upande wa hapa unalingana na hapa, maanake hii ni sawasawa na hapa, ni upande ni sawa na huu. Kwa hiyo tunatengeneza mlingano. Yani sasa na sentimita 2 x utoe 18. Kwa hiyo itakuwa hivi, sentimita na sentimita zinakwisha, tunabakiza x kujumlisha 6 ni sawasawa na 2 x utoe 18. Kwa hiyo hapa tunatenga zenye herufi peke yake na zile ambazo hazina herufi peke yake. Kwa hiyo hii 2 inarudi, hii x irudi huku itolewe, alafu hii 18 irudi huku ijumlishwe. Kwa hiyo hapa tutabakiza 6. Maana hii 18 si ni kutoa, yani ni hasi, ikivuka alama za sawasawa inakuwa chanya. Na ingekuwa ni chanya ingerudi huku ikawa hasi, maana yake ingetolewa. Sasa kwa kuwa ni hasi huku ni kutoa, kirudi huku inakuwa kujumlisha, tunajumlisha 18. Kwa hiyo na hii 2 ikirudi huku itatolewa kwa sababu huku ni chanya. Ikiwa ni chanya ikivuka alama za sawasawa inatolewa, na ingekuwa ni hasi ingerudi huku tungeijumlisha. Kwa hiyo inarudi huku inatolewa.
Tunatoa x, ambapo hapa tutabakiza x ni sawa sana 6 ujumlisha 18 ngapi? 6 ukijumlisha 18 itakuja 24. Kwa hiyo thamani ya x hapa ni sawa na 24. Kwa hiyo thamani ya x ni 24. Kwa hiyo x tunaichomeka hapa ili tuweze kupata upande wa hapa. Tukiichomeka hapo ili kupata upande wa hapo itakuwa hivi. Tukichomeka hapa x itakuwa ni 24 kujumlisha 6 ambayo ni 30. Kwa hiyo upande wa hapa ni sentimita 30, na tukichomeka hapa hiyo x 24 maana yake itakuwa ni 2 mara 24 ni 48, utoe 18 ni 30. Kwa hiyo upande wa hapa una 30. Kwa hiyo ili tupate mzingo, ili tupate eneo la mraba huu, tunaweka kwenye kanuni eneo la mraba ni sawa na upande mara upande, ambapo sasa upande wa hapa ni 30. Sasa kwa kuwa mzingo wa mraba ni upande mara upande, kwa hiyo maana yake ni 30 mara 30, sentimita 30 mara sentimita 30, ambayo kuchukua 30 mara 30 unapata sentimita za eneo 900. Kwa hiyo eneo la mraba ni sentimita za eneo 900. Kwa hiyo hili ni eneo la umbo kubwa ambayo sasa na eneo la mraba ambayo ni 900. Kwa hiyo eneo la umbo kubwa tumelipata. Sasa tutafute eneo la umbo dogo. Umbo dogo ni duara ambalo limo ndani ya mraba. Kwa hiyo hapa ili tupate eneo la duara tunatumia ile kanuni ya pi kwamba eneo la duara ni sawa na pi r square. Hii pi inajulikana tunayo, inaweza ikawa ni 3.14 au 22 juu ya 7, ndo pi, ndo thamani ya pi. Na hii r hatuna. Ili tupate r hapa tunaangalia hapa tuna d ni 30, tuna yani kipenyo hapa, tuna kipenyo ambayo ni 30. Ili tupate nusu kipenyo ambayo ni r, tunachukua hii 30 tugawanya kwa 2. Tunapata urefu ambao unatoka hapa hadi hapa hadi katikati. Kwa tugawanye kwa 2, tukichukua 30 tugawanye kwa 2 tutapata ngapi? Tutapata 15, sentimita 15. Kwa hiyo r ni sasa na sentimita 15. Kwa hiyo hapa tunatumia pi mojawapo hapa. Sasa kwenye kuchagua pi tunaangalia, je, hii 15 inagawanyika kwa 7? Hapana, haigawanyiki kwa 7. Kama haigawanyiki kwa 7 ni vyema sana tukatumia hii pi. Japo sio lazima. Inakuwa ni vyema sana tukatumia hii yenye desimali 3.14. Kwa tukiiweka hapo kwenye 3.14 hiyo 15 kipenyo itakuwa hivi. Tukichukua 5 mara 5 itakuwa ni 5 mara 4 mara 5 ni ngapi? 4 mara 5 ni 20. 1 mara 5 ni 5 na ile 2 itakuwa ni 7. 3 mara 5 inakuja ngapi? Inakuja 15. 4 mara 1 ni ngapi? Ni 4. Ni 1 ni 3. Inakuja hivi 0. 0 itakuja ngapi? 11. Na moja naweka hapa 6 7. Inakuwa ni 4. Kwa hiyo 1 2 hapa inakwisha. Kwa hiyo tumepata 47.1 mara 15. Itakuja ni 5. 7 mara 5 ni ngapi? 7 mara 5 ni 35. Naenda na 3 kichwani. 4 mara 5 ni ngapi? 4 mara 5 ni 20, maana yake ni 23. Hapa inakuja ni 1 mara 1 ni 1, 7 inakuja 4. Hapa ni 5, ni 6, ni 10. Itakuja 2 kujumlisha 4 ni ngapi? 2 kujumlisha 4 ni 2 kujumlisha 4 ni 6 na ile moja 7. Kwa hiyo hapa viwango vya desimali ni kimoja moja moja hapa. Kwa hiyo itakuwa ni 706.5 ni sentimita za eneo. Kwa hiyo tumepata sentimita za eneo hizo hapo. Kwa hiyo eneo la umbo kubwa ni 900, sentimita za eneo 900, na umbo dogo ni sentimita za eneo 706. Kwa hiyo utachukua hiyo 900 ambayo ni eneo la umbo kubwa utoe eneo la umbo dogo ambayo ni 706. Ukitoa hapo 900 kutoa 706.5 itakuwa hivi. 0 kutoa 5 haiwezekani. Unakuja hapa hatuna namba yoyote, tunakuja hapa hatuna namba yoyote, tunakuja hapa tuna mia, tuna 9. Kwa hiyo 9 tunakopa pamoja, tunakuja tunaweka hapa, tukikopa pamoja hapa zinabaki 8, tunaweka hapa zinakuwa 10. 10 hapa tunatoa hapo moja, tunakuja tunaweka hapa zinabaki 9, na hapa ni 10 tunatoa hapo moja, tunakopa hapo moja inabaki 9, tunakuja tunaweka hapa hiyo moja, hapa zitakuwa 10. 10 kutoa 5 na baki ngapi? 10 kutoa 5 baki 5. Unaweka nukta hapa, hapa zilikuwa ni baki 9, 9 kutoa 6 baki ngapi? Baki 4, baki 3. Utoe 0 ni ngapi? Ni 9. 8 utoe 7 ni ngapi? Ni 1. 9 utoe, I mean, 3. Jawabu hapa ni 193. Kwa hiyo eneo lililotoa kivuli ni sawa na sentimita 193.5. Ukichukua 900. Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, ninakuomba ufanye haya maswali na ukimaliza kuyafanya na kwamba usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ya Frank.